Tumepata ushindi, tunayo furaha kubwa. Haikuwa nyepesi, lakini kwa juhudi na jitihada za wachezaji na benchi la ufundi imewezekana. Tumepata ushindi, ushindi mnono, ushindi ambao tumeutafuta ama kusubiri kwa muda mrefu kwa hapa Bukoba, na ni ushindi ambao ni wa kihistoria kwa hapa Bukoba. Sina kumbukumbu sawasawa kama Simba imeshawahi kupata ushindi wa magoli 5 Kaitaba ama ushindi wa magoli 5 katika uwanja wa ugenini kwa miaka hivi karibuni. Kwa hiyo tumefanikisha hilo, tunawapongeza wachezaji wetu. Ni kazi kubwa ambayo tumeifanya, ni determination ambayo tumeiweka ya kwamba tunapaswa kushinda kila mchezo, na kweli tunashinda kila mchezo. Mwenyezi Mungu anatujalia, lakini kama haitoshi, vijana wetu wanauvaa uhusika wa kwamba Simba tunahitaji mafanikio msimu huu.
Pengine ingizo la Elie Mpanzu lionekana kumpromo sana kabla ya kuingia, kile ambacho amekionyesha kwenye mechi ya jana, nyie kama viongozi, nini tathmini yenu na kile ambacho mnakielekea kwenye dirisha hili dogo?
Ya Elie Mpanzu amezidi kuonesha ubora wake, ndio mechi yake ya kwanza, lakini ni mchezaji ambaye tumemsajili tukiwa tunamjua ubora wake, na ndio maana tukaweza kumpigania hata baada ya dirisha kubwa kufungwa, tukaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunampata na hatimaye tumempata. Na jana amecheza kwa dakika 60, kila mtu ameona ni mchezaji wa aina gani, uwezo wake, maarifa aliyokuwa nayo, kipaji alichokuwa nacho, nguvu aliyokuwa nayo. Ni mchezaji ambaye kusema kweli atakuja kuisaidia Simba pakubwa sana.
Watu walikuwa wanashangaa ile kauli yako ya kusema Ladack Chasambi ni Lamine Yamal mtupu, assist 3 jana. Kitu gani ambacho ulikiona kabla ya kutamka hadharani vile, wakati ambao ulikuwa unajua hapati sana nafasi?
Ladack ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa sana sana, tena sana, tena zaidi ya sana, na bado ni kijana mdogo. Kwa kijana mdogo kama yeye anaingia kwenye box na mpira alafu anakuwa na utulivu mkubwa, anatoa pasi ya mwisho. Ni maarifa makubwa ambayo hayafanani na umri wake. Na mimi namuona Chasambi kama akiendelea kujitunza, akiendelea kufanyia kazi mpira wake, atakuja kuwa tegemeo kubwa sana na atakuja kuwa mchezaji mkubwa sana, sio Tanzania tu. Tanzania tayari ameshakuwa mkubwa, atakuwa mchezaji mkubwa sana Afrika. Ni yeye tu kuishi kwenye misingi na falsafa ya kimpira wa miguu, malengo yake yatakuwa.
Tutarajia ongezeko lolote kwenye dirisha hili dogo tofauti na Elie Mpanzu?
Sijapata bado mawasiliano kutoka kwa viongozi wangu wa juu kama kuna mpango wa kumsajili mchezaji yoyote. So far usajili pekee ambao umekamilika ni wa Elie Mpanzu na tayari ameshaanza kazi.
Bana, kulikuwa na tetesi za Ladack Chasambi kutakiwa kwa mkopo na timu fulani fulani, umeziona?
Katika maombi ya mikopo yaliyokuja sijaona jina la Ladack Chasambi, lakini hata kama litakuja maana yake Chasambi hawezi kuondoka. Ni mchezaji ambaye anatumainiwa ndani ya Simba na ni project yetu ya muda mrefu, maana yake lazima tukae naye ili akue kwenye misingi. Na unampeleka mchezaji kwa mkopo kama hapati nafasi katika timu yako. Chasambi ukimwangalia anapata gameplay, anaweza akakosa mchezo huu, mchezo ujao akacheza. Maana yake ni mchezaji ambaye yupo kwenye mipango ya mwalimu, lakini mchezaji ambaye tunataka akue kwenye misingi ya Kisimba, aje kuwa mchezaji tegemeo wa Simba miaka michache baadaye.
Cha mwisho, mechi zinazofuata ni dhidi ya Prison na dhidi ya Singida, zote zimekuwa zikisumbua Simba kama ilivyokuwa ya Kagera. Nini neno lako kwa wana Simba lakini pia kwa wachezaji?
Tarehe 24 tuna Kagera Sugar, tuna JKT Tanzania katika uwanja KMC. Of course ni mchezo mgumu na ni mchezo wa kiporo. Tutajua namna gani tunakwenda kuvaa mchezo huo punde tu mara ya kurejea Dar es Salaam. Tunaingia kambini na kuanza maandalizi ya mchezo huo. Tarehe 28 kuna mchezo mgumu zaidi dhidi ya Singida. Ni nini sijui majina yao sijui, maana kila siku anabadilisha majina, mara Singida Fountain Gate, kesho Singida Big Star, kesho kutwa Singida Leopard, kesho kutwa sio Singida Liti. Yani imekuwa tu yani kila siku ana jina jipya. Kwa hiyo nakwenda kucheza na Singida hiyo. Of course ni mchezo mgumu sana, mgumu mno, lakini tutapanga mpango wetu kwenda kupata ushindi.
Shukrani.
Asante.